Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona hii siasa inapigwa online, inapigwa kwa TikTok. TikTok hapa siasa zake ni biashara. Hawa watu wote napiganga siasa kwa TikTok. Enda uangalie channel zao. Wameweka namba. Hiyo namba wamewekanga ya nini? Umpigie. Hiyo namba haijawekwa pale nipigie simu. Hiyo namba imewekwa pale, tuma something to eat. We are here to eat. We are here to business. Wanasema sisi si watu wa hand off, lakini wanasema tuma bundle. Kwani wakati umeamua kukuja online kuongea siasa, bundle kwani unataka utumie? Nani alikwambia ukuje? Na kwani kutumia bundle? Kwani biashara gani tunafanya na wewe na kutumia bundle? Tuongeeni ukweli. Na watu ambao wanatumianga bundle vizuri au ndo nawekwa moderator. Kwa sababu gani? Au ndo nalisha huyu jamaa. Sasa hata ukienda huko ukiona jamaa mama anakuwa na mdomo pale, anatukana watu. Au baba anakuwa na mdomo kwa hiyo life yake anatukana watu. Ujue huyo mama au huyo baba ako hapo kuna mdomo wa kutukana watu, anaongea mbaya. Huyo ndio mwekaji hapo. Huyo ndio shareholder kubwa sana kwa hiyo life. Na hawezi kuambia huyo ndio shareholder, lakini huyo ndio shareholder sana kubwa sana hapo. Unaniget? Huyo ndio shareholder hapo sana kubwa sana. Kwa hizi life watu napiganga siasa ya TikTok. Unaona mtu amepin namba yake pale, amesema hiyo namba anakudanganya, anasema niwekee bundle, niwekee ya internet, niwekee ya data, ndio sasa tuendelee tap tap. Unaniget? How come umeamua kusupport mtu? Si umeamua kwa pesa zako, si umeamua kwa raha yako, simu ni yako, pesa ni yako, namba ni yako. Kwa nini sasa tukutolee pesa? Inatuhusu nini? Sisi tumekuja tu kwa platform yako kuongea na tuende zetu. Hakuna kitu tuna benefit kuongea pale kwako. Wewe una benefit bado tukutumie pesa. Tunakutumia pesa, hiyo mtu ni ndugu yetu. Tunakutumia pesa, tunafanya naye biashara. Tunakutumia pesa, kwani nataka kusema MCA na chama yake. Ona tukutumia pesa kama nani? Na si pia si lazima nikutumie pesa. Hiyo inakuwa rai yangu. So, alafu kitu kingine nitakwambia, ukiona mtu anapiga mdomo kwa hiyo life, hizi life ya siasa, unaona mama anakutukana hapo kwa life na atolewi, anaongea nyingi, atolewi. Ujue huyo ndo shareholder kwa hiyo life. Ujue huyo ndo mwekaji kwa hiyo life. Ujue hiyo ndo boss. Ujue huyo ndo boss kwa hiyo life. So wewe usiende pale kupiga mdomo, wala usiende huko kung'ang'ana, wala usiende huko kutukanana, wala usiende huko na hasira. Kwa sababu gani? Shareholder ni ule mtu anapigaga mdomo hapo anatukana watu, ikuwe ni mama, ikuwe ni baba, anajua all. Atolewi hata akiongea mbaya, atolewi hata akipiga kelele, atolewi hata akiongelesha watu mbaya. So hii game nimechapwa, lakini nimeongea ukweli. Hizi life unaona iko kwa TikTok, wanajijua wako biashara, lakini wanajifanya. Kwa sababu wewe jiulize, huyu mtu na pin namba yake aje? We enda ma WhatsApp group ambao wako bila wanaomba wamama pesa. We enda inbox zao bila wanaomba wamama pesa. Tena tena target yao ni wamama ambao wanakaa nchi za nje, kwa sababu wanajua wale ambao wanakaa nchi za nje wako na roho nyepesi. Hao ndio wako na roho nyepesi kutumia watu wa Kenya hapa pesa kuongea propaganda au kutumia watu wa Kenya hapa kuongea ukweli. Upande zote mbili, upande zote mbili, ikiwa ni mtu ya one term, ikiwa ni mtu ya two term, hiyo ndio biashara. Lakini mimi pia hapo siwapingi, siwapingi wale natuma pesa yao ndio wajinga, lakini mimi siwapingi. Kwa sababu gani? Unakulia pale unafanyia kazi, so unafaa kulia hapo kwa siasa, unafaa kulia hapo kwa siasa.